Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
WCB wametoa ufafanuzi juu ya tuhuma zinazomkabili bodyguard wa Diamond Platnumz. Mlinzi binafsi wa Diamond Onesmo wiki iliyopita alikumbwa na tuhuma za kumpiga mwandishi wa habari kule Zanzibar kwenye show ya Zuchu. Kama unakumbuka show ambayo ilitrend sana, Diamond Platnumz aliyepanda jukwani kwenda kumwomba radhi Zuchu kumpigia magoti huku wakitumia wimbo wa Alikiba. Sasa siku ile kuna stories za kwamba Onesmo alimpiga na kumjeruhi mwandishi wa habari, kitendo ambacho kilitafsiriwa vibaya na watu wengi kuonekana kama anatumia ubabe katika kazi yake ya kumlinda Diamond Platnumz. Sasa leo WCB wameamua kufafanua ilikuwaje na kama uongozi vipi walivyochukulia hilo tukio. Kupitia official page ya WCB ya Instagram wamechapisha barua isomayo hivi: WCB Wasafi, ufafanuzi wa tuhuma za shambulizi. Management ya lebo ya WCB Wasafi inapenda kutoa ufafanuzi kwa umma juu ya taarifa zinazosambazwa kuhusiana na mlinzi binafsi wa msanii Naseeb Abdul Juma Isaac almaarufu kama Diamond Platnumz. Mlinzi wa msanii anahusishwa na kumshambulia mwandishi wa Bongo Star Media TV baada ya tamasha usiku wa tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2024 kisiwani Zanzibar. Management inapenda kujulisha umma ya kuwa taarifa hizo sio za kweli na zenye mlengo wa kupotosha na kupandikiza chuki. Ukweli wa jambo hili ni kwamba mwandishi huyo alivuka mipaka ya sheria za kupata habari kwa kujaribu kulazimisha kwenda kuwarekodi wasanii Diamond na Zuchu katika eneo la hoteli ambalo waandishi wa habari hawaruhusiwi kuingia bali kwa wakazi wa hoteli hiyo pekee. Mlinzi tajwa na wenzie walitumia njia zinazoheshimu na kulinda haki za waandishi wa habari katika kumzuia. Hata video inayosambazwa haionyeshi mwandishi huyo akishambuliwa, bali inaonyesha akizuiliwa na kisha video kukatishwa na kuonekana yuko chini. Kutokana na wingi wa waandishi wa habari waliokuwepo, tunaamini isingekosekana video inaonyesha mwandishi huyo akishambuliwa. Kwa jinsi tukio hili linavyosambazwa na kuongelewa, inatupelekea kuamini kwamba kuna viashiria vya kutosha vya kutaka kumchafua mkurugenzi na msanii wa lebo ya WCB Wasafi. Management ingependa kuwataarifu kuwa licha ya Diamond Platnumz kuwa mwanamuziki, lakini pia ni mwekezaji mkubwa katika sekta ya habari na amekuwa akifanya kazi kwa ukaribu na wadau wote wa habari nchini. Hivyo si yeye tu bali hata wasaidizi na safu yake nzima inatambua, inaheshimu na kulinda haki za waandishi wa habari. Tunatoa wito kwa vyombo vya habari kufuata mipaka ya kazi na sheria zinazotungwa katika kuheshimu utu, haki za faragha na ubinadamu. Pia kuepuka kutengeneza habari za uongo ambazo zinaweza kuleta chuki na kudhuru sifa, heshima za tasnia na wanahabari wenyewe. Pia management ingependa kuwashukuru waandishi wote walioshiriki katika kufanikisha tamasha la msanii Zuchu lililofanywa katika fukwe za Kendwa Rocks kisiwani Zanzibar tarehe 24 mwezi wa pili 2024. Lebo WCB Wasafi inathamini mchango wa waandishi wa habari na itaendelea kufanya kazi na waandishi wa habari wote kwa ukaribu na kwa manufaa ya pande zote. Tunashukuru kwa uelewa wenu na tunawaomba radhi kwa usumbufu uliotokea. Imetolewa na uongozi wa lebo ya WCB Wasafi. Kwa hiyo hiyo ndo taarifa kutoka kwa uongozi wa WCB wakifafanua juu ya lile tukio ambalo kwa kweli lilitrendi sana sana sana, na watu walizungumza mambo mengi sana mitandaoni, lakini si kuzungumza tu, ni katika kumlaumu bodyguard wa Diamond Platnumz ambaye alituhumiwa kwamba alimpiga mwandishi wa habari wa Bongo Star Media TV kama walivyosema wenyewe hapa WCB kwamba taarifa zilikuwa hivyo mitandaoni, lakini wamesema si kweli, hizo taarifa ni za uzushi na uongo. Yule bwana hakupigwa na bodyguard wa Diamond Platnumz isipokuwa alizuiliwa tu na baadaye watu wakashangaa kumuona akiwa yuko chini. Sasa swali ni je, kama jamaa alikuwa akizuiliwa na baadaye akakutwa tayari yuko chini na akiwa ameumia, nini kilitokea? Ni kuombe tafadhali hakikisha umesubscribe YouTube channel yetu, lakini kubwa hakikisha pia unadondosha komenti yako hapo chini kwa kuniambia umeelewaje taarifa hii ya uongozi wa Wasafi dhidi ya tukio hili ambalo lilimhusisha bodyguard Diamond Platnumz Onesmo kwamba alimshambulia mwandishi wa habari mnamo tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2024.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.